Yafahamu mambo 15 kumuhusu TB Joshua. Msimulizi wako katika makala hii ya leo ni mimi Arthur Daima, na pia anapatikana katika Instagram kwa jina la Arthur Daima. Kwa majina ya kuzaliwa anaitwa Temitope Balogun Joshua, anayejulikana sana kwa jina la TB Joshua, na alizaliwa mnamo tarehe 12 Juni mwaka 1963 na kufariki mnamo tarehe 5 mwezi Juni mwaka 2021. Alifahamika kama mchungaji na nabii kutoka nchi ya Nigeria, ambaye kwa muda mrefu amejulikana kwa kusaidia watu wenye matatizo mbalimbali kwa njia mbalimbali, zikiwemo njia za maombezi ya papo kwa papo na maombezi kwa njia ya television. Na watu wengi sana kutoka ndani na nje ya Afrika wamekuwa wakidai kwamba mahubiri na maombezi yake yamesaidia katika mengi. Pia ni mwanzilishi na kiongozi wa sinagogi na kanisa la mataifa yote almaarufu kama The Synagogue Church of All Nations ama SCOAN, ambalo pia ni shirika la Kikristo linaloendesha kituo maarufu cha televisheni iitwayo Emmanuel TV kilichopo katika mji wa Lagos nchini Nigeria. Yafuatayo ni mambo 15 kumuhusu mchungaji TB Joshua. Jambo la kwanza, kuzaliwa kwake kulikuwa ni kwa miujiza, kwani alikaa tumboni mwa mama yake kwa muda wa miezi 15 tofauti na kawaida ya mwanadamu yeyote yule. Hii ilikuwa ni jambo la ajabu na la kipekee katika nchi ya Nigeria. Jambo la pili, hakufanikiwa kumaliza elimu yake ya sekondari. Umaskini wa familia yake ulisababisha yeye kushindwa kuendelea na masomo, na katika kuhakikisha hajiingizi kwenye matatizo na vyombo vya dola kwa kuwa muhalifu, akaamua kujiunga na jeshi la Nigeria kwa hiari yake mwenyewe. Jambo la tatu, mnamo mwaka 1987 ndipo bwana huyu alipoanzisha huduma zake za maombezi, na alianzisha baada ya kufanya mfungo mkali na maombi kwa muda wa siku 40. Jambo la nne, bwana huyu alikuwa na influence kubwa kwenye siasa za Afrika. Mfano, baada ya ushindi wa rais wa Ghana mnamo mwaka 2009, rais huyo alitoa shukrani za kipekee kwa bwana TB Joshua kwamba alifanya maombi na hatimaye akashinda. Kwa upande wa Tanzania, atakumbukwa kwa kujaweka mambo sawa mara baada ya ushindi wa hayati Magufuli, baada ya mpinzani wake wa karibu ndugu Lowassa kushindwa uchaguzi. Nguvu za Lowassa kifedha na kisiasa zingeweza sababisha mengi, ila kwa hekima ya bwana TB Joshua na maombi yake vikafanya muumini wake bwana Lowassa kuyakubali matokeo hayo ya uchaguzi. Kwa nchi ya Liberia, George Weah atamkumbuka pia, kwani alikuwa karibu kabla na baada ya ushindi wake. Jambo la sita, hakuwa na mahusiano mazuri na wachungaji wenzake wa makanisa ya kilokole ndani ya nchi ya Nigeria. Kuna baadhi yao wanamuita mtoto wa shetani au mwabudu shetani. Mnamo mwaka 2010 nchi ya Cameroon ilimblacklist kwa kumuita mtoto wa shetani na hakutakiwa tia miguu yake ndani ya nchi hiyo. Jambo la saba, kufanya mambo kuwa mabaya zaidi mwaka 2014 ambapo watu takribani 116 walipoteza maisha wakiwemo raia 85 kutoka nchi ya Afrika Kusini. Hili lilitokea baada ya iliyokuwa hoteli ya wageni ikimilikiwa na kanisa la TB Joshua kuanguka. Jambo la nane, ana maji ya baraka ambayo yanauzwa na wafuasi wake wengi huyanunua kwa imani kwamba yanaweza kufanya miujiza mingi. Jambo la tisa, utabiri wake huwa ni wa ajabu na asilimia nyingi hutokea, na hii imekuwa ikipingwa na wengi ndani na nje ya nchi ya Nigeria. Inasemekana kwamba aliwahi tabiri kifo cha aliyekuwa mwanamuziki mashuhuri wa pop Bwana Michael Jackson. Jambo la 10, alikuwa ni mtu mwenye mapenzi na familia yake haswa. Alimuoa mkewe Evelyn Joshua na kubarikiwa kupata watoto watatu ambao ni pamoja na Sarah Joshua, Promise Joshua. Sarah Joshua ni binti mwanasheria aliyeolewa na kijana Mtanzania aitwaye Brian Moshi kutoka jijini Arusha mnamo tarehe 8 mwezi wa 5 mwaka 2021. Harusi ilihudhuriwa na mke wa TB Joshua, huku marehemu TB Joshua akiwa na shughuli nyingine zilizomfanya ashindwe kuhudhuria harusi hii.
Kuhusu harusi hii ilifungwa mara tatu. Mara ya kwanza ilifungwa nchini Nigeria katika kanisa la TB Joshua. Mara ya pili ikafungwa Dubai na mara ya tatu ikafungwa Arusha katika kanisa Katoliki, kwani Brian ni Mkatoliki na aliomba ifanywe hivyo kwa heshima ya wazazi wake na imani yake, na kanisa likaruhusu. Jambo la 11. Kwa mujibu wa gazeti maarufu kutoka nchini Marekani liitwalo Forbes, TB Joshua anatajwa kuwa mchungaji wa tatu kwa utajiri nchini Nigeria, na hii ni kutokana na huduma zake kuwa na wafuasi wengi wenye kutoa sadaka kwa wingi, lakini pia ni kutokana na uwekezaji mbalimbali uliofanyika moja kwa moja ama kupitia kanisa. Madai haya ya gazeti la Forbes yalipingwa vikali na kanisa la TB Joshua na kutaka atolewe katika orodha hiyo, kwani hana utajiri huo kama inavyosemwa. Jambo la 12. TB Joshua ana umaarufu barani Afrika na kuwa na wafuasi wengi zaidi katika mitandao mbalimbali ikiwemo ya kijamii, huku akiwa na wafuasi wapatao 2,500,000 katika mtandao wa kijamii wa Facebook na takribani wafuasi 500,000 kwenye mtandao wa YouTube, huku akielezwa kuwa ni mhubiri mkubwa wa Injili na mchungaji maarufu zaidi katika mtandao wa YouTube. Jambo la 13. Pia Emmanuel TV inadaiwa kuwa television ya Kikristo kubwa na ya kwanza barani Afrika. Emmanuel TV ni chaneli ya Kikristo inayoongoza kwa kuwa na watazamaji wengi wanaojiunga kuitazama katika mtandao wa YouTube, akiwa na video zenye watazamaji zaidi ya milioni 300. Jambo la 14. TB Joshua alipewa tuzo mbalimbali za heshima kama vile tuzo la Officer of the Order of the Federal Republic almaarufu kama OFR, ambayo alipewa na serikali ya Nigeria mnamo mwaka 2008, na aliwahi kupigiwa kura na watu waongeao lugha ya Kiyoruba na kutangazwa na chombo cha habari cha jamii ya Kiyoruba kuwa mtu wa pekee wa karne. Jambo la 15. Amewahi kuandikwa pia na magazeti ya jamii za Kiafrika, mfano lile la The Africa Report na New African Magazine, kuwa mmojawapo kati ya watu 50 wenye kuvuta hisia za watu ama watu wenye ushawishi mkubwa zaidi barani Afrika. Mpenzi mtazamaji, na huo ndio mwisho wa makala yetu hii ya leo. Usisahau kuendelea kuungana nasi kwa kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.